Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa B1 TV kokote duniani. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali sana like, subscribe na share Baraka1 TV. Leo nataka tuzungumzie matokeo ya uchaguzi ambayo yamefanyika ndani ya DRC. Zaidi sana tunazungumzia katika circonscription ya Uvira ku députation provinciale na nationale. Na leo tutakuwa na wanachama wa chama cha Nouvel Élan chake Muzito Adolphe. Chama hichi kiliweza kuwakusanyisha wagombea mbalimbali katika kiti cha ubunge wa taifa na ule ubunge wa jimbo. Lakini tuzungumzie kwanza wagombea wawili ambao walionekana kuwa nguvu sana, Dieu Merci Mwendo Simba pamoja na Gisele Bichingini Pobilia. Wagombea hawa walionekana kuwa tishio sana kwa wengine, na wagombea hawa walifanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha raia ya jiji la Uvira. Lakini sasa, je, chama cha Nouvel Élan kilijipanga vizuri katika uchaguzi huu? Na je, wagombea hawa walikuwa wako vizuri sana kuhakikisha kwamba wanashinda uchaguzi huu, ama waliingia tu kama jinsi watu wengine walikuwa wanaingia kwenye vyama mbalimbali? Bwana, hapa tunatafuta majina, mko tayari? Njoni, sogeni, na watu wanaingizwa ingizwa bila kuwa na malengo na mipango thabiti ya chama kwa ajili ya uchaguzi. Nilizungumza na bwana Dieu Merci Mwendo Nganya.
Ndio, jambo jambo bwana mtangazaji. Nashukuru sana kwa kutupa nafasi ili tuweze kuzungumza namna gani uchaguzi umepitikana. Sisi kwenye Nouvel Élan tulikuwa tayari na tumejiandaa kwa kufanya uchaguzi. Tulialigner wa candidats wanawake kama vile wanaume, na muliona wakati wa kampeni wote wamekuwa uwanjani na wamefanya kazi ambayo inastahili ili waweze kuatteindre base yao. Na kwa kufanya kampeni tulitarajia kwamba ni lazima tuweze uchaguzi huu, na kama vile wanasiasa ambao wamesoma, kama vile wanasiasa ambao wanataka amani, kama vile wanasiasa ambao wako na ile ambao tunaita fair play electoral, ndio tunaenda kuchaguzi. Tunajua kwamba katika uchaguzi kuna kuweza na kushindwa, na sisi tuko tayari kwa matokeo yote, kwa sababu kwa uchaguzi kuna yule ambaye anashinda na kuna yule ambaye anashindwa. Na kama kwa kushindwa inaweza onekana ya kwamba tumeibiwa kufatana na sauti ambazo ziko na kufatana na calcul ya seuil électoral, soit ku niveau ya national wala ku niveau provincial, kama tunaona kama kulikuwa fraude, tutafanya recours, tutafanya requête près ya ma instance judiciaire habilitée ku cour d'appel kama ina concerne législative provinciale, constitutionnelle kama ni législative nationale. Donc sisi kwenye Nouvel Élan, sisi ni wa demokrasia na sisi tunajua demokrasia ni nini, na sisi tulikuwa chama ambacho tulisensibiliser raia ili wajue na wafamie nani wanapashwa kuchagua, nani anastahili kuwa mwanabunge, nani anastahili kureprésenter raia kwenye mainstitution fulani. Na sisi ni wale wale ambao tunapaswa kusensibiliser raia kuonesha kwamba kisha uchaguzi ni lazima sisi ambao tumekubali ile uchaguzi ufanyike, tukubali matokeo ya ile uchaguzi. Na kama tunaona kwamba kuna madai fulani ya kuifanya, tunaweza tukaifanya kwenye ma instance judiciaire habilitée, notamment singwa sema ku cour d'appel kwa candidat député provinciaux na ku cour constitutionnelle kwa candidat député national.
Lakini pia nilimuuliza bwana Dieu Merci kama je, wako tayari kutumika na chama chochote ambacho kitashinda uchaguzi na mipango yao kisiasa ikoje?
Sisi watu wa Nouvel Élan tuko tayari kutumika na wale ambao wataremporter maélections. Kama sisi tutatumika na tutaassocier wengine kwenye projet zetu, kama ni wengine tuko tayari kutumika na watu wote ili tuweze kupana mchango wetu ili tulete maendeleo ndani ya nchi ya Kongo, ndani ya jimbo letu la Sud Kivu na ndani ya tarafa na jiji zetu za ya Uvira.
Kuna wagombea wengine ambao wana wasiwasi na kura zao na labda hawawezi kukubali matokeo. Wewe kama wewe mgombea na mwanasiasa kijana, una ushauri gani kwa hawa wagombea wengine?
Na alika wakandideti wengine wote waweze Macalcul comptage ya mavoix zao na wajiréférer ku calcul ya seuil ya représentativité na seuil ya éligibilité na kuyua quotient électoral ilikuwa ni ngapi, na kisha hiyo macalcul yote ndio wanaweza kafanya marecours, kwa sababu avec hii système ya seuil tuliweza kuidénoncer tangia kabla uchaguzi au yaanza. Avec système ya seuil unaweza ukawa na mavoix nyingi, unaweza kuwa hata na 30, unaweza ukawa hata na 10,000 voix na unashindwa, na wale ambaye alipata 1000 voix anaweza. Ndio kwa maana sisi hatuko pressé, tunachunga tuone résultat ambazo CENI itapublier, na sisi zile résultat tutazikagua. Kama hakukuwa manyanga tutakubali matokeo, na kama kulikuwa manyanga tutafanya recours. Donc kwa ufupi ni hiyo.
Labda tofauti na siasa tu, ni miradi gani ingine ambayo chama cha Nouvel Élan kinafanya ili kuweza kusaidia raia ya Uvira na kuweza kusaidia wakahaji na jiji la Uvira kiujumla na DRC kwa upekee?
Sisi ni chama ambacho tuko bien organisé, tuko na siège yetu, tuna fonctionner pendant, donc tuna fonctionner avant les élections, pendant les élections na après les élections, na tunaendelea kutayarisha wengine wa leader ambao watakuya kugombea mu 2028 kisha 5 ans. Na projet ambazo tunazo ni ile za kuencadrer jeunesse, kuencadrer wamama, kuwasensibiliser mu éducation citoyenne, kuwaonesha nini ya kufanya ili kuendesha uchumi, nini ya kufanya ili kuwaelimisha ili wajue kama wanapaswa lipa impôt. Donc tutaendelea kufanya makazi mbalimbali ambazo zitasaidia watu kuendelea kiuchumi, na tutaendelea kumettre pression ili wale ambao watakuwa kwenye madaraka watumike vizuri, na kama sisi tutakuwa hako, sisi tutaendelea kutumika zaidi ili tuweze kuleta développement mahali pote ambapo tutapata uongozi.
Yalikuwa ni mahojiano moja kwa moja na Dieu Merci Nganya Mwendo ambaye ni kiongozi wa chama cha Nouvel Élan Sud Kivu na Fizi vile vile Uvira Fizi. Pia tulijaribu kumtafuta mgombea katika ubunge wa taifa Bichingini Gisele, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kupatikana. Hii ni Baraka1 TV. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na comment ili upate taarifa zetu kila siku. Baadaye tutamzungumzia Gisele peke yake.